Serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua inakabiliwa na wakati mgumu. Hali ngumu ya kiuchumi nchini imemwacha Rais William Ruto kukabiliana na Wakenya wenye uchungu na njaa wanaoona makosa pekee katika serikali hii. Licha ya changamoto hizi zote, mahakama ya juu imeipiga kofi serikali ya Rais William Ruto kulipa milioni 2.5 kwa wanawake hao. Kulingana na habari za usiku sana, Consolation for 1992 katili, mahakama ya juu inaamuru serikali kulipa shilingi milioni 2.5 kwa kila mmoja wa wanawake saba waliodhulumiwa wakati wa maandamano ya 1992 katika bustani ya Uhuru. Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kumshambulia Rais William Ruto. Kulingana na wengine, William Ruto ni mtu asiyefaa sana. Ni lini Raila Odinga alitangaza demos pale Jacaranda? Mtazame tu Rigathi Gachagua. Hawa wenzetu wanajua hawana legitimacy. Huwezi kuongoza serikali uliounda kupitia mlango wa nyuma. Sasa wanahisi joto la nguvu za watu. Kwa mujibu wa chapisho la NTV Kenya mtandaoni, Consolation for 1992 Brutality, Supreme Court orders the state to pay 2.5 million shilling to each of the seven women brutalized during the 1992 protest at Uhuru Park. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.